Karibu tena kwa mara nyingine. Naitwa Pasco Daniel Kangiria, daktari na mtaalamu wa afya akili na utengamao, clinical psychiatrist. Napatikana hapa Arusha. Nizidi kukukaribisha na kuchukua nafasi hii kukualika kuweza kuendelea kutazama chaneli yetu ya SQF ambayo tunapeana habari mbalimbali za afya, na kama ambavyo mara nyingi nimekuwa nikisema, ukiniona mimi basi ujue unatazama mambo yanayohusiana na afya ya akili. Mara mwisho tuliongea mambo mengi na tuliongea kuhusiana namna ya kuweza kukabiliana na misongo, kwa sababu tulikuja kugundua katika maisha yetu misongo ni sehemu ya maisha yetu. Misongo ndiyo ambayo inatufanya tuwe wanadamu, kwa sababu tunaishi kwa kukabiliana nayo, na tukaelezana namna njema kuweza kukabiliana nayo, kwa sababu pasipo kukabiliana vizuri na misongo ambayo tunakutana nayo katika maisha, tuliona itapunguza uzalishaji wetu, tutashindwa kuwa watu bora na watu makini. Na sasa hivi tunakuwa tukizungumza mara nyingi kwamba lazima kazi iendelee. Sasa kazi iliyozidi kuendelea ni lazima watu tuwe na afya iliyo njema, ambayo tutakuwa tunaweza kukabiliana na misongo yetu na tutaweza kuichukulia jinsi inavyokuja na mambo yakaenda vizuri. Pasipo kuweza kuwa na namna nzuri ya kukabiliana na misongo, tutapata maradhi, maradhi ya akili. Ndio maana hapo mwanzo tumekuwa tukiongea kuhusiana na afya ya akili na magonjwa ya akili. Maradhi ya akili tunakwenda kuzungumzia magonjwa. Sasa mimi niko hapa leo kuzungumza kuhusu dalili za maradhi ya akili. Dalili ya maradhi ya akili ambayo yanapatikana pale ambapo mtu anashindwa kuchukuliana na changamoto zake za kimaisha anazokuwa akikutana nazo. Na dalili ziko nyingi sana. Zipo dalili za kimwili, zipo dalili za kifikra, au wakati mwingine tunasema ni dalili za kiakili, lakini zipo dalili za kimwili na zipo dalili pia za kitabia. Manake hapo mwanzo tulijifunza kwamba mawazo yetu, our thought patterns, our thought contents, our thought process ina provoke emotions, inachochea hisia, na hisia zetu huwa zinaamua tabia zetu. Kwa hiyo tabia ndiyo ile ambayo tutamuona mtu anapitia ambayo sio ya kawaida. Tabia hiyo ndio ambayo tutamuona mtu anapitia kumwonyesha kwamba hana tabia nzuri. Na tunasema tabia yako lazima ilandane na mahitaji ya jamii, kwa sababu kila jamii ina mahitaji yake, na tabia unayoonyesha lazima ichangie kitu katika hiyo jamii. Kwa hiyo tunatazamia mtu mwenye afya njema ya akili ambaye hajaanza kuonyesha dalili za maradhi ya akili, tabia yake itakuwa ni tabia ambayo hata wanajamii tunafahamu hichi ni kawaida katika jamii yetu, na huu ndio utamaduni wetu, na huu ni kawaida yetu watu kupitia hali kama hizi. Kwa hiyo tunasema atakuwa na hisia sawa sawa, atakuwa na fikra sawa sawa, mtazamo wake, social cultural context itakuwa sawa sawa, inaendana na jamii ambayo anaishi. Kinyume na hapo, huyo mtu atakuwa anaonyesha dalili za maradhi ya akili, dalili ambazo akizipata huyu mtu tutashindwa kumuona umaridadi wake. Na tumekuwa mara nyingi tukiongea habari ya umaridadi, tukizungumza umaridadi bora kama baba, tukizungumza umaridadi bora kama mama, lakini pia tukiongea umaridadi bora kama mfanyakazi katika taasisi fulani, whether ni ya serikali au taasisi binafsi, lakini tunazungumzia umaridadi katika maisha ya kila siku ambayo mtu anakuwa anayafanya. Kwa hiyo tunatazamia mtu asiye na maradhi ya akili, mtu asiye na dalili za maradhi ya akili kama ambavyo nimekwisha kuziainisha, atakuwa bora na tutauona ubora wake, kwa sababu tumekuwa tukifahamu watu wote tuna ubora mkubwa sana ndani yetu. Ndani yetu kuna vitu ambavyo tunavyo ni vipawa na vinahitaji mazingira sahihi viweze kukuzwa ili mtu aonekane ana tija. Sasa pambana, tunza sana afya yako ya akili kama jinsi unavyotunza afya yako ya mwili. Miili inachoka na akili zinachoka, na miili inaugua na akili zinaugua, lakini si salama ukuugua akili, kwa sababu tutashindwa kukuona kama binadamu wa kawaida, tutashindwa kukuona kama bosi wetu yule tunayemfahamu siku zote ofisini, tutashindwa kukuona kama baba fulani yule ambaye mama fulani anamjua hata wakati zamani kabisa wameonana kwenye uchumba wao. Tutashindwa kumfahamu yule mtoto ambaye tulimuona wakati ule akiwa na tabia iliyo njema. Chunga sana afya yako ya akili, chunga sana usipate hii changamoto. Niwakaribishe tena katika mwendelezo huu wa kuzidi kujifunza na kufahamu habari mbalimbali kuhusiana na afya ya akili na mambo ambayo yanatokea katika afya ya akili kwa jinsi ambavyo tunapaswa kuweza kujifunza. Naitwa Pasco, asante sana.